Umelisikia before kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko jijini Mwanza Rock City siku ya jana, wakati Diamond Platnumz akiperform katika uzinduzi ama tunaweza kusema kutangaza wasanii ambao wataparticipate na kuapia katika stage ya Wasafi Festival 2023 ambayo inategemewa kuzunguka katika mikoa mingi nchini Tanzania. Sasa ambacho kilitokea ni kuhusiana na mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kilikuwa kinafanyika pale uwanja wa Furahisha, na Diamond Platnumz alikuwa uwanja wa CCM Kirumba. Ni maeneo ya karibu kabisa. Uki approximate pale kutokana na umbali, pengine distance, unaweza kusema labda mita 15, mita 20 kufikia jengo la uwanja wa CCM Kirumba na distance ya uwanja. Yani uwanja uko katika pembeni na barabara iko katikati, na maana ukivuka barabara unaingia uwanja wa CCM Kirumba, ukivuka barabara unaingia uwanja wa Furahisha. Sasa mkutano wa Chadema ni kama ulikosa watu hivi, kitu ambacho mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, I think Bavicha, alizungumza kuhusiana na hilo na akasema moja sababu ya kukosa watu ni Diamond Platnumz kuwepo katika viunga vya uwanja wa CCM Kirumba ambako inasemekana alifanya show bure kabisa, na moja ya issue hiyo ilitokea pengine kwa kujua ama kutokujua, lakini asilimia zaidi ya 80 kwa kauli ambazo anazitoa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chadema ni kwamba Diamond ameletwa makusudi ili kuharibu utaratibu wa mkutano wake. Kitu ambacho Diamond Platnumz bana alikuja kuambiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Makala wakati akiwa anasalimia baadhi ya watu ambao walikuwepo katika tamasha hilo huko jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba pale. Makala akasema, ninasikia eti wanasema sababu kuu ya wao kukosa watu ni Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka wasimlaumu Diamond Platnumz, nataka wanilaumu mimi kwa sababu mimi ndo nimewaomba wao kuja Mwanza katika wakati wanapanga wapi waende kuzindua ama kuwatambulisha wasanii ambao wataparticipate katika jukwaa la Wasafi Festival 23. Makala aliwaomba, aliwa request Wasafi na ama alimrequest Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akawa amekubali. Kwa hiyo akawa amezungumzia swala hilo. Baadaye Diamond Platnumz alikuja kuzungumza juu ya kauli hiyo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kauli ambayo alizungumza Amos Makalla, na kitu ambacho akizungumza Diamond Platnumz ni hiki kipande cha video ambacho kinafuata hapa. Baada ya kusikiliza kipande hiki cha video, dondosha comments yako hapo, niambie nini mtizamo wako kuhusiana na alichokiongea mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia alichokizungumza Diamond Platnumz kutokana na kauli hiyo. Mimi ni Voice of Siraja na hii ni Mwendokasi TV, endelea kuwepo hapa, msana out.
Tokea kaka yetu na rafiki yetu Diamond amekuwa akiturudisha nyuma sana kwenye harakati za kupigania nchi yetu. Alipotekwa Roma Mkatoliki, tunasema bring back Roma Mkatoliki. Yeye alikuja na wimbo wake anasema bora nikae kimya. Akakaa kimya wakati mwenzake ametekwa, hajulikani aliko. Alipoenda kugombea kule kwenye ile challenge waliokuwa wanakutana na Burnaboy, eh? Hizi sio tenzi za rohoni. Akataka kukutana na Burnaboy kule. Tanzania haikuwa nyuma yake. Hakujifunza Diamond. Leo katika harakati za kuhujumu mkutano wetu amechukuliwa, ameandaliwa hapo kongamano la uimbaji, anaperformu, anawasha hapo, eti watu waende bure. Wanamwanza wakasema sisi sio wajinga, tunaipenda nchi yetu, mziki tunaupenda na Tanzania tunaipenda. Wangapi wanasema tuanze kususia nyumba za Diamond? Wangapi wanasema tuanze kumpotezea Diamond? Wangapi wanasema tuachane na Diamond? Diamond, ujue kwamba mbuzi akiwa juu ya mti kuna aliyemweka. Aliyemweka akiamua kumshusha atashuka bila chochote. Watanzania tumeazimia sasa kwenda kinyume na Diamond, kama mbwai na iwe mbwai. Ndiyo lengo letu.
Haiwezekani eti sisi tunafanya miziki yetu, tuna tamasha letu la Wasafi Festival, tumepanga tukafanye Mwanza, tusifanye Mwanza kwa sababu gani sasa? Mimi wao mambo mengine hayawezi kunihusu. Mimi nadili na watu wangu, tukija hapa tunaimba, tuna enjoy. Si ndio? Sisi tuko hapa kufurahi, kuburudika. Sisi tuko hapa kuenjoy na wanangu. Mimi niko hapa kupiga mziki, niko hapa kuhakikisha kwamba Mwanza imekuwa mkoa umebahatika, umetusupport sana, na sisi tumekuja leo.